Hivyo wapendwa, mimi binafsi na kama mtendaji wenu ambaye nimekuwa katika harakati za kutetea wazee na hata kushauri viongozi watusikilize na hata kutushirikisha katika baadhi ya mawazo, maoni na hata maamuzi yenye manufaa kwa Kahama na jamii yake tangia 2009, naomba radhi kama nitawakwaza kwa ushauri kama hili ya kupuuza maendeleo. Si vyema ya kupuuza maendeleo kama umoja unavyotamka. Sishauri hili kwa sababu tu niko katika maamuzi ya kuachia nafasi yangu ukatibu. Ni ushauri tu na uamuzi, si unafiki. Lakini kama wapendwa wazee, nawaomba na kuulizia uamuzi wangu wa kustaafu nafasi nilionayo ili apatikane mzee mwingine wa kuwa katibu. Nimelazimika kufikia uamuzi huo mgumu, lakini haukwepeki kwa sababu kuu mbili. Kwanza, tangu nipate ajali ya kugongwa na pikipiki tarehe 19 mwezi wa 10 saa 5 asubuhi kwenye kona ya Mmanjunju, afya yangu imeyumba kwa kupata presha, kujisikia ganzi mikononi na miguuni. Hali hii imeleta athari kubwa katika utekelezaji wa majukumu kwenye umoja huu. Vile vile familia yangu hususan watoto na wajukuu zangu pamoja na mke wangu pia ndugu na marafiki kunipa ushauri wa kupumzika shughuli zinazoikabili kila siku. Nimeafiki kufanya hivyo ili kulinda afya yangu katika umri huu wa miaka 72 sasa na katika siku ambazo amenipangia Mwenyezi Mungu uhai wangu. Wapendwa wazee wenzangu, nawapenda na naipenda UWAKA, lakini sina jinsi bali kukubaliana na hali halisi. Hii ni kwa kuamini kuwa kila jambo lina mwanzo pia lina mwisho. Vile vile naamini kuna wazee wenzetu wana uwezo wa kuifanya shughuli hii na pengine kwa ufanisi zaidi yangu. Hivyo hili hadi madaktari kushauri nipumzike. Hivyo napenda tu kuwashukuru sana kwa ushirikiano mlionipa muda wote nikiwa mtendaji mkuu wa chombo hiki. Mimi nawahakikishieni kuwa sina kinyongo na yeyote kati yenu, na anayejihisi alinikwaza kwa namna yoyote ile, nasema wazi na Mungu anashuhudia kuwa nimesamehe kwa 100%. Naomba sana mniwie radhi na kunisamehe kama ni na mimi niliwakwaza, iwe kwa pamoja au kwa mmoja mmoja, katika utekelezaji wa majukumu mlioniamini niyafanye katika chombo chetu. Hili kama lipo lilitokea kwa bahati mbaya. Mapato na matumizi. Wapendwa wazee, napenda niwe wazi kuwa chombo chetu tumekiendesha katika mazingira magumu sana, kwani hatukuwa na ufadhili wala mapato ya kukidhi uendeshaji wa ofisi kutokana na kukosekana hata za wanachama toshelezi. Nitamkabidhi katibu mpya nitakayemteua au kumchagua kurithi nafasi yangu nyaraka zote na hali halisi mtaielewa. Na wasihi tu tubadilike, tulipe ada na hata kusaka wafadhili kadri tutakavyoona ni makini. Shukrani kwa mwenyekiti.
Sasa nini cha kufanya? Mimi naona kwa kuwa tumeisha jitahidi sana kupeleka malalamiko, kupeleka taarifa serikalini na vitu kama hivi, alafu tunakuwa tujaliwi, Mimi naona afadhali tubadilishe mfumo tu kwamba hichi chombo cha wazee hapa Kahama kisiwe tena chombo cha kuishauri serikali, kiwe chombo chetu sisi binafsi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wazee binafsi. Basi hii habari ya serikali tuachie serikali yenyewe ikae, kama watakula pesa watafanya nini waache, ili tuondokane na ile hali ya kufuatwa fuatwa, huyu mteja huyu ana kwa nini anachokonoa chokonoa, unaona, au huyu katibu, huyu mwenyekiti, huyu kwa nini anaendesha vikao kama hivi. Mimi ombi langu, maswala tena ya kuikosoa, kuishauri serikali, sijui nani, sijui maswala haya tuyaache kabisa. Kama kuna mfumo, tulishaanzisha mfumo hapa kufuga mbuzi, unaona, na mambo mengine. Mambo kama haya sasa ndio tuyaendeleze. Tujihusishe sisi wazee peke yake. Basi hapo tutakuwa salama, tutakuwa na amani, wala kutakuwa hakuna kufuatwa fuata.
Mnajenga uhasama mkubwa sana. Mimi naomba tu kama alivyosema huyu, tubadilishe mfumo, tunakwendaje ili tujenge mahusiano kati ya serikali na sisi. Kule kwa mzee Ntele amezungumza, kuna mabaraza ya ambayo yameundwa kisheria, yale hatuyapingi kabisa, ni kisheria, sera imesema hivyo, huwezi ukapingana na serikali jinsi walivyoamua. Lakini sisi baraza letu ni asasi isiyokuwa ya kiserikali. Sasa asasi isiyokuwa ya kiserikali ina sheria, ina kisheria, ina mwanasheria, inakosea, inashtakiwa.
Inakosewa na yenyewe inawashtaki. Mimi naona ni mahusiano, tubadilishe mahusiano yawe mazuri. Mimi bado tunamuomba mzee Nteria, siko tayari sasa hivi kumwamulia kuwa aache. Ni haki yake kwa sababu amefanya kazi miaka mingi, lakini zije taarifa nzuri zisomeke, ikiwezekana wilaya ifahamu kuwa walikuwepo viongozi hawa hawa wanaenziwa.